Chumvi, unajua wewe ni ndugu yangu sana na usinichoke kwenye matatizo yangu. Ukweli Chumvi, mimi mwanangu nimechanganyikiwa kinoma yani. Sister ametoroka tena nyumbani kwa mara ya pili. Ile mara ya kwanza nilimtafuta tafuta akarudi nyumbani, nadhani nilikwambia kila kitu. Lakini hii tena kwa mara ya pili. Sister yangu mimi ni mjamzito. Na tangu afahamike ni mjamzito pale nyumbani, amekimbia. Hivyo hapa nimechanganyikiwa kinoma.
Steno, mimi sijamtia mtu ujauzito. Ushanielewa vizuri? Eh? Sijamtia mtu ujauzito. Na naona unajaribu kunifuata kuniambia mimi swala la ujauzito linahusiana na nini sasa? Unanikuta napita zangu hapa na naelekea zangu hivi. Tukae kidogo hapa kivulini. Haya, kuna mazungumzo gani? Mazungumzo ya mimba dada yako. Yananusu nini mimi jamani? Mbona mnapenda kuniingilia na maisha yangu? Niko na mwanamke wangu Maina. Huyo dada yako mimba inahusiana na nini mimi jamani?
We baba we. Baba, mbona unajami sana? Una nini baba? Mbona unajami sana? Mimi nimekufuata wewe kama ndugu yangu, kama blaza unisaidie tujue tunafanyaje. Sasa naona unajamiami. Kuna kitu gani kinaendelea hapa katikati hapa?
Sasa ushauri wangu mimi mkubwa Steno ni kwamba